Bwana, hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imepata rasmi mrithi wa Dimitar Pantev, Steve Barker, GB 64, mwamba kutoka South Africa.
Chuma kinaingia. Chuma kikalimoto kinaingia.
Fadlu Davids alitoka South Africa na huyu mwamba South Africa.
Mwamba naye ametoka South Africa. Huyu ni mwamba ambaye amezaliwa katika kijiji cha Lozini, Lesotho. Sawa, tarehe 23 Desemba 1967 na miaka 57. Ndio walimu ambao tulikuwa tunataka sisi, mwalimu ambaye ana experience sawa katika ufundishaji. Kwanza ni mchezaji, alishacheza mpaka timu ya taifa ya Lesotho amecheza, akaenda akacheza timu ya taifa vile vile ya South Africa. Si umeelewa eh? Position anayocheza ni midfielder huyu. Huyu ni midfielder, ni kiungo wa kati. Na walimu wengi bora ukiwaangalia wengi wanakuwa ni midfield, ni viungo. Kwa hiyo ni mchezaji bora, alikuwa ni mchezaji bora, akaja ameitumikia timu ya taifa, baadaye akaja kuingia kwenye masuala nini? Masuala ya ukocha. Ndani ya South Africa amefundisha timu mbili, timu tatu. Amefundisha Pretoria University, akatoka hapo akaingia Amazulu, akatoka Amazulu ameingia Stellenbosch. Stellenbosch amekaa kwa muda mrefu tangu msimu wa 2017 mpaka hapa juzi tunacheza nao nusu finali. Sawa, huyu ndo mwalimu wao, amekaa kwa muda mrefu sana ndani ya nini? Ndani ya timu ya Stellenbosch. Na ndio mwalimu ambaye aloifanya Stellenbosch iwe na timu kubwa mpaka sasa hivi ambayo haiteteleki, na maana amejenga foundation ya Stellenbosch kuanzia chini mpaka sasa hivi Stellenbosch iko ndani ya nini? Ndani ya mashindano ya nini? Mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lakini zao lote yeye ndio mjenzi wa nini? Wa foundation ya nini? Wa timu ya Stellenbosch. Kwa hiyo tumepata mwalimu aliyekuwa nini? Aliyekuwa bora ndani ya nini? Ndani ya Simba Sports Club. Kwa sasa hivi tuna head coach.
Mwamba, wewe ni mtu wa football na bila shaka ulishuhudia mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch kuanzia pale Zanzibar mkaenda South Africa, lakini mliwatoa hatua ya nusu finali kwa goli moja. Mlimuonaje kocha? Performance ya Stellenbosch chini ya kocha Steve Barker iliwasumbua kwa namna moja ama nyingine?
Ile timu ilitusumbua kwa sababu nani, ukiangalia ile mechi saa wetu tulivyoshinda Zanzibar pale, tulishinda goli moja la set piece la Jincha Zawa ambao Kibwa aka interrupt ule mpira akafanya kama anataka kugonga akauacha, ukamchuza golikipa ukaingia nini, ukaingia golini, goli moja bila. Tukaenda kwao tukatoa sare ya nini? Ya bila bila. Sawa, sisi ndio tukapata nini, tukapata kufuzu. Na hata msimu huu nao Stellenbosch wamecheza vinazala wako kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa shirikisho. Wako kwenye shirikisho. Si umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri mpaka sasa hivi wako kwenye shirikisho na wanafanya vizuri kwenye nini, kwenye hatua za makundi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa na amejenga, anajua kujenga msingi mkubwa. Ila ni mwalimu ambaye anapenda sana kutumia wachezaji wenye kukimbia, wachezaji wenye umri mdogo. Si umeelewa eh? Wachezaji wenye kukimbia, wachezaji wenye umri mdogo. Yaani mpira wake ni wa kasi. Umeelewa bwana? Na anajua kushambulia kwa wakati, timu inajua kuchezea mpira kwa wakati na vile vile anajua jinsi gani ya kufanya nini, ya kuzuia. Kwa hiyo ni mwalimu mwenye experience kubwa ya mashindano ya nini, ya kimataifa barani Afrika. Na kama tunavyofahamu ligi ya South Africa, ukimwona mwalimu anakompete mpaka anapata nafasi, timu inashika nafasi ya tatu au nafasi ya nne, nafasi ya pili, na inapata kushiriki mashindano ya kimataifa. Sawa, hiyo ujue hiyo ligi sio ligi ya mchezo mchezo. Kwa hiyo South Africa ni ligi kubwa, basi hiyo timu ujue sio timu ya mchezo mchezo. Kwa hiyo hata mwalimu wake naye atakuwa ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo Simba tumepata mwalimu mzuri kwa sasa.
Matumaini yapo GB 64 ya kusonga mbele.
Matumaini yapo na nina uhakika, kwa sababu what we going to find ni torch ambayo itaenda kutumulikia katika mapango ya klabu bingwa. Umeelewa? Kuna kiza kinene, kuna kiza kinene ambacho tutakutana na wadudu wakali kama vile nani? Kama vile Experienced Tunis. Ili tufuzu tunatakiwa tumgeuze nje ndani. Au tupate pointi moja kwao afu hapa tuje tupate pointi tatu. Tukishakuwa na nne tukashinde mechi zetu mbili zilizobaki. Moja ya nyumbani, moja ya away na wale nani? Na wale sawa, na wale Petro Atletico de Luanda. Kwa lazima upate mwalimu mwenye experience kubwa, mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kufanya nini? Wa kuweza kung'amua mbinu za timu pinzani na ajue apate vipi matokeo.
Sawa, nikiangalia takwimu za Stellenbosch kwenye michuano ya kimataifa CAF Confederation, yuko nafasi ya kwanza akiwa anaongoza hapa kundi C, akiwa na Singida Black Stars, CR Belouizdad, Otodio, Na Stellenbosch. Stellenbosch amecheza mechi mbili, ameshinda mechi moja, kadraw mechi moja, Kadraw mechi moja, alafu hajapoteza mchezo hata moja, na pointi 4 na ndio kinara.
Ameshinda mechi moja.
Inaweza ikawa mbinu za kocha ziko vizuri mwamba.
Mbinu za kocha ziko vizuri. Yaani mbinu za kocha na misingi ziko vizuri. Na ukiona, yaani jamani, Simba ni timu kubwa. Ukiona timu inakwenda South Africa, inaenda kuvunja mkataba na mwalimu anayefundisha timu inayocheza ligi ya South Africa, hiyo timu ogopa sana. Hii sasa ndio good governance.
Hii ndio
Good governance. Umesikia kuna kelele zozote labda Pantev anadai au nini au nini? Kimya eh? Umesikia kelele kelele labda Fadlu Davids anadai au nini? Yaani ndio good governance. Tunamalizana. Shika time zako na sisi tunashika time zetu. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa hili viongozi wa Simba nawapa kongole. Kikubwa tunachohitaji mshikamano katika uongozi wa Simba. Yaani viongozi wawe kitu hichi na mashabiki tuwe kitu hichi. Yaani tuimbe nyimbo moja ndio tutapata timu iliyokuwa bora. Huwezi kupata timu bora bila viongozi bora, mashabiki bora, benchi la ufundi bora na wachezaji bora, ndio unapata timu bora. Sasa mashabiki tukigawanyika, hawa wanazungumza hili, hawa wanazungumza hili, mwisho wa siku tunashindwa kukaa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja. Mimi naamini sasa kocha ni mkubwa, wachezaji mimi naamini ni wakubwa wapo. Wamekosa tu mtu wa kuwaelekeza nini mbinu zilizokuwa sahihi katika kuendea nini, kuendea katika nini mashindano. Lakini kama tutatulia, viongozi nao wakatulia, tunafuzu. Tunafuzu.
sawa. Kwenye kinyang'anyiro cha kusaka kocha mpya alihusishwa pia Romain Folz kwamba aliomba nafasi ndani ya Simba. Mbona mmempiga chini?
Sio tumempiga chini kwa sababu ameshapita Yanga. Bado CV yake ndogo.
Kwamba na CV ndogo.
CV ndogo.
Ninyi ndio mlikuwa mnampendekeza Young Africans endelee kusalia pale miaka 80.
Sasa kutokana na timu ya Yanga, Yanga si timu namba 13 barani Afrika. Hata kwenye 10 bora wamo. Sisi ni timu namba 5 barani Afrika. Kwa lazima vitu vyetu viende kama timu namba 5 barani Afrika. Yaani unapotaja timu 5 bora barani Afrika huwezi kumkosa Simba. Na ndio maana mashindano ya African Football League Simba yumo katika vilabu 8 barani Afrika, Simba alikuwemo. Kwa sio timu ya mchezo mchezo, si umeelewa? Sisi sasa hivi hapa kama tutafanikiwa kumtoa experience katika kundi, umeelewa? Tukafuzu sisi tunaenda kushika nafasi ya 3 barani Afrika. Si umeelewa? Sasa ukishashika nafasi ya 3 barani Afrika, wewe sio mtoto mdogo, wewe ni mkubwa. Kwa hiyo mwalimu kama Romain Folz ni mwalimu ambaye anaweza akafundisha nini? Anaweza akafundisha vilabu vidogo kama Yanga. Lakini kwa Simba, Simba ni timu kubwa, lazima ipate mwalimu mkubwa.
Sawa sawa.
GB 64 tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili na kocha mpya tayari sasa hivi amepatikana. Kuna advantage kubwa kwa upande wake kwenda kufanya marekebisho ya wachezaji ambao anawahitaji hivi sasa.
Hicho ndo kikubwa. Sawa, hicho ndo kikubwa na nina uhakika kabisa ni kwa uongozi wa Simba jinsi ulivyo, kwa sababu unasikiliza matakwa ya walimu wanahitaji nini. Mimi nadhani atapewa wachezaji anaowataka wa kuongezea wawili watatu ili kwenda kufulfill na kuziba magepu yote ambayo yako ndani ya nini, ndani ya timu ya Simba.
Wito wako sasa, mmempata head coach mpya, wito wako sasa kuiona Simba ile ambayo wengi wameizoea ikiingia hatua ya robo finali kwa sasa ni upi?
Mimi nadhani tupige kelele hii, tuimbe wimbo mmoja, sio hao wanapiga kelele uongozi hivi, hao wanapiga kelele uongozi uko sahihi. Wote tuimbe, uchaguzi si utakuja. Kwa hiyo wote tukae kitu kimoja, tusapoti uongozi ili waweze kutujengea timu iliyokuwa bora. Tukiendelea kupiga kelele ndio yale, wengine tukifungwa wengine wanacheka, wengine tukifungwa wengine wanafurahi. Lakini wote tukiimba wimbo mmoja, mimi nina uhakika kabisa Simba tukikaa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, hakuna kinachoshindikana. Tulishapigwa na Uloya, tukaja tukapigwa na Raja mechi mbili kama hivi, lakini tulifuzu. Hata hili vile vile kama tutakaa na wimbo huu, tukaisapoti timu yetu, tukausapoti uongozi wetu na wachezaji wetu watakuwa na imani, basi mimi nadhani morali itakuwa juu na tunaweza tukafanya jambo lolote lile la kuweza kufanikisha swala la kufuzu.
Tunaona viongozi wa ngazi za juu za klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamezungumza mengi kutokana na kile ambacho wamekizungumza kwenye mkutano dhidi ya waandishi wa habari. Kikubwa zaidi ambacho nataka tuanze nacho bwana ni kuhusiana na ile hotuba ya Engineer Hersi. Ni kama imewagusa viongozi wa Simba na bila shaka umemshuhudia Crescentius Magori akizungumza kutokana na kile ambacho kimezungumzwa kule Qatar Doha. Una nini cha kuzungumza kutokana na ile hotuba ya Crescentius Magori?
Vya kuzungumza vipo, haviwezi vikakosekana, lakini Hakuna ambacho mimi nilibakisha. Unajua watu wengi sana tunadharauriana kwa sababu wewe unakuta unaongelea labda huko huko vichochoroni au vipi, lakini kiuhalisia wale watu wote waliokuwa wanatukana zile speech tulizoongea sisi baada ya lile tukio, sasa ndio wanatakiwa wajue kwamba kweli Engineer Hersi alitukosea watu wa Simba. Yaani alitukosea na sio watu wa Simba, aliukosea mpaka mpira wa Tanzania, ameikosea mpaka nchi, ameukosea mpaka ukanda wa nini, ukanda wetu wa nini, wa CECAFA. Si umeelewa? Kwa sababu leo unapoizungumzia Simba, maana yake unaizungumzia timu bora katika ukanda wa nani, wa CECAFA. Si umeelewa? Yaani East and Central, maana yake unaizungumzia Simba ndio timu bora kuliko timu zingine zozote. Kwa hiyo Simba maana yake ndo amebeba minajili nzima ya mpira wa nini, wa East and Central nini, Central Africa. Kwa hiyo unapoenda kuizungumzia vibaya Simba, tafsiri yake unaizungumzia vibaya CECAFA, unaizungumzia vibaya East and Central Africa. Si umeelewa? Na ndio maana tulikuja juu ya hili. Kwa sababu bora tungezungumziwa na mtu ambaye ametoka nje ya ukanda wetu, lakini tumezungumziwa na mtu ambaye ametoka ndani ya ardhi ya Tanzania, alafu ni kiongozi wa timu ndani ya ardhi ya Tanzania, na yeye alitakiwa azungumzie mazuri ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini yeye ndo anaenda kutoa kasoro vilabu vinavyoongozwa ndani ya nini, ndani ya ardhi ya Tanzania. Na ikiwa anajua kabisa kwamba katika mashindano ya kimataifa kila mtu anatetea ukanda wake, si umeelewa? Kwa hiyo wewe unapoizungumzia vibaya timu ya ukanda wetu, matokeo yake unaiangusha nini? Unauangusha ukanda wetu, kwa sababu Simba ndio baba wa ukanda huu. Si umeelewa? Chukulia mfano Misri. Misri mechi ya National Al Ahly na Zamalek. National aligoma kwenda. Umesikia lolote limeendelea kule? Sheria ilitakiwa ifanyweje? National alitakiwa anyang'anywe pointi 3 kama zilivyochukuliwa akapona ni Zamalek, na alitakiwa anyang'anywe tena pointi 10 na ngapi? 12, jumla pointi 15. Alinyang'anywa hizo pointi 12. Hakunyang'anywa. Si umeelewa? Tafsiri yake kwamba wanajua huyu ndo anayobeba taswira ya mpira wa Egypt na huyu ndo anabeba taswira ya mpira wa ukanda wa unafu. Sijui umeelewa? Leo ukiangalia mechi ya FAR Rabat na National, sawa, si umeona ulivyotokea ugomvi kwa sababu ni mechi ya kwanza. Lakini ikitokea sehemu FAR Rabat anahitaji point afu National ameshafuzu, National anamwachia FAR Rabat. Si umeelewa? National anacheza fair kwa FAR Rabat ili timu ya ukanda wa unafu iende. Wenzetu wanacheza kinchi, wanacheza kiukanda, wanacheza, si umeelewa? Yaani ndio Arabu walivyo. Na ndio maana ile kombe wanakuwa wana vitawala wao sana hivi vikombe, kwa sababu wao wanacheza kimikakati. Sisi mikakati hatuna.
Kwa maana hiyo nataka kusema Engineer Hersi alitakiwa kuwabeba kama taifa.
Yaani Engineer Hersi alitakiwa, hakutakiwa kuongea mabaya ya Simba pale. Si umeelewa? Mifano iko mingi. Alafu sasa kama unaongea unataka kuiongelea Simba, ongelea uhalisia basi. Poor governance haipatikani kwenye watu kugomba, yani kuhitaji haki zao kidemokrasia. Wale wanachama wa Simba walikuwa wanahitaji haki zao za kimsingi kidemokrasia. Na katika demokrasia hivi vitu lazima viwepo. Poor governance ninavyofahamu mimi, corruption, there is no transparent and accountability katika uongozi. Uongozi hauna forecast, uongozi hauna good coordination. Si umeelewa?
Amezungumza mabomu.
Si umeelewa? Mimi nilishavizungumza kabla. Hapo ndo unapata poor governance.
Ukiangalia kwa Simba sasa,
Unadaiwa, klabu inadaiwa madeni, maana yake hakuna accountability, yani viongozi hawawi accountable na wako transparent. Hawasemi ukweli kwamba hichi kimefanyika, hichi kimefanyika, hichi. Hapa ndio unapata utawala uliokuwa sio bora. Ndio maana unakuta klabu inadaiwa na FIFA. Si umeelewa? Nilizungumza yote haya. Kwa nini asizungumze kwamba timu yake yes ndo rais. Timu yako inadaiwa, inaongoza kwa madeni FIFA. Madeni ya wachezaji, unavunja mikataba ya wachezaji hapo walipi. Ile ndio poor governance sasa. Si umeelewa? Lakini Simba leo kuna kesi FIFA anadaiwa, kuna mchezaji yote anadai Simba.
Yupo? Si umeelewa? Lakini wewe umeng'ang'ania tu, umeng'ang'ania. Ina maana yule, yaani labda sijui ndo kama alivyosema mwenyekiti wangu wa bodi, sijui alikuwa anataka kuachieve nini. Yaani kuna kitu ile alikitega alikuwa anakihitaji. Na anachokihitaji kuvutia wawekezaji kwenye upande wao na kuwapoteza wawekezaji wasije ndani ya klabu ya Simba. Ndio maana watu wa Simba niliwaambia na watu wa mpira wote niliwaambia kwamba mpira sasa hivi umetoka kwenye utani wa jadi, mpira sasa hivi uko kwenye uadui. Watu hawakunielewa. Unaona sasa? Hizi ndio silent features zinaanza kufanya nini kujitokeza. Mpira umehamia kwenye ushindani wa trademark. Sio mpira tena. Ndio maana uadui umekuwa mkubwa. Why? Kwa sababu vita ya kiuchumi ni mbaya. Si umeelewa? Vita ya kiuchumi, mtu yuko tayari kukuwekea sumu, mtu yuko tayari akuue kwa sababu ya masuala ya kiuchumi. Watu waliozaliwa tumbo moja hawapatani kwa sababu ya masuala ya kiuchumi. Si umeelewa? Kwa hiyo mpira wetu umeingizwa kwenye vita ya kiuchumi. Yaani kuna trademark zina compete katika masuala ya kutafuta nini customer ya bidhaa zao. Si umeelewa? Ndio maana mpira sasa hivi umekuwa na uadui. Leo shabiki wa Yanga na shabiki wa Simba hawawezi wakakaa chungu kimoja. Na ndio maana sisi tukaamua, sawa, mimi bwana Meja, Dr. Mo, umeelewa bwana eh? Godi Yanga, mchungaji, tukaamua tukae pamoja na mzee wa Saruti tutengeneze kitu kinachoitwa nini? Tanzanian, umeelewa? Sports Influencers Promotion. Kwa nini tumeona mpira huku tunakuelekea siko tutashindwa kusikana?
Tutakuja kuendelea.
Yaani nimeona kabisa kwamba huku tunakuelekea tutashindwa kusikana huku.
Sawa sawa.
Ndio maana tukaanzisha huu umoja wetu ambao mechi yake inachezwa tarehe 20 ngapi? 21. Kwa ajili ya nini? Kuondoa ule uadui. Inatakiwa watu wote tuwe pamoja muda wote. Leo Godi Yanga hawezi mimi nikienda kwenye mechi ya Yanga, Godi Yanga hawezi akanifanya mimi kitu chochote. Keivo hawezi akanifanya mimi kitu chochote. Meja hawezi akanigusa. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kuna sehemu nyingine tunakutana baada ya mechi. Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Si umeelewa? Hivyo wabunge wanaweza katika utani wa jadi wamekutana uwanjani, wanaweza wakapigana. Watakutana bungeni. Na sisi vile vile sasa ma influencer ndio maana tukatengeneza bunge letu. Ina maana tukitoka kwenye mechi tutakutana wapi? Wewe huwezi kumpiga mwenzio kibao, ukinipiga kibao unajua tutakuja tutakutana kwenye vikao vyetu. Lakini kuna baadhi ya wapumbavu fulani wanaopiga vita huu moja. Wanaopiga vita kweli kweli.
Mpira sio adui.
Mpira sio uadui. Yaani unalikuta jitu yani limeamka lishakula miogo yake, limekunywa kashata na makawa, limekaa kwenye kijiwe cha kahawa linaanza kuongea eti mechi iliyoandaliwa ya mainfluencer ya watani wa jadi, anakuambia tu ile haifai, Simba tunalazimisha furaha.
Kuna maisha baada ya mpira.
Kuna maisha baada ya mpira. Wewe umesoma shule wapi? Lakini tatizo shule. Mpira sio uadui. Leo Real Madrid amefungwa mechi 5 mfululizo na Barcelona. Lakini sikacheza juzi, sikashinda Real Madrid. Kona kule watu wachukiane.
Sio sawa. Inakuwa sio sawa.
Dortmund mechi 8 si 9 ndo kashinda juzi. Inter Milan na AC Milan hivyo hivyo, ndo mpira ulivyo. Sasa mtu anakuambia tu mtasababisha tufungwe tena. Yaani anataka kufanisha na mechi na tukifungwa watu watahesabu itakuwa mechi 7. Yaani sisi tushindwe kutengeneza furaha zetu za maisha eti kwa kuogopa Yanga kwa sababu ametufunga mechi 6. Mtu anaenda anaongea tu ujinga ujinga. Yaani ni nani sense, yani watu hawana akili. Yaani yeye anachoangalia ili mradi tu apate followers. Sasa hii inaenda kutengeneza nini? Disunit ndani ya Simba. Simba sisi tunajigawanya wenyewe. Tayari ina maana washaleta mpasuko. Kuna baadhi ya mashabiki wanawasupport, kuna baadhi ya mashabiki wanawafanya nini? Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza nini? Mpasuko. Si umeelewa? Kwa hiyo yani moja kwa moja unaona kabisa kwamba Engineer Hersi alikuwa hayuko sawa. Yaani pale amekosea. Kwa sababu kwanza huo umoja sawa, Simba mpaka sasa hivi sisi hatujaidhinisha kwamba tumo kwenye huo umoja wao. Na sisi sio nini?
Nataka
Sio wanachama wake. Kwa nini utuzungumzie sisi bado hatujaidhinisha?
Hiyo ACA, CAC nini sijui. ACA. Umeelewa? African Club Association. Sisi bado hatujaidhinisha kwamba tumo. Na sio sisi National Wydad Casablanca bado hajathibitisha kwamba wamo. Huu ni umoja, hii ni volunteer. Hii kama NGO, huwezi kumlazimisha mtu aingie humo. Kuna vita kali sana na CAF. Umeelewa? Sasa mimi yeye angelikuwa na akili timamu. Sawa? Wakati ule mgogoro unatokea pale, kesho yake alitakuwa wafuate viongozi wa Simba. Au angeitisha press aongelee hapa, apate viongozi wa Simba, aliongelee hili ndani ya nchi, sio kutoka kwenda kuongea Qatar kwenye mkutano wa nini?
Mkutano mmoja wa vilabu.
Umoja wa Vilabu Afrika. Ametukosea sana.
Crescentus Magoli ameulizwa kuhusiana na Simba kujiunga katika umoja huu wa vilabu, kasema kwamba no comment, lakini pia akazungumza na kusema kwamba wao kama Simba, nyinyi kama Simba mnatafakari kwa kile ambacho amekizungumza, na je, mtakuwa tayari? Basi mtakuja na majibu. Kwa upande wako unazungumza nini?
Hii ndio good governance. Hii ndio good. Kiongozi bora ni yule ambaye ana good forecast. Unaelewa maana neno forecast? Labda inawezekana kila siku naongea forecast, forecast watu hawaelewi. Maono. Si umeelewa? You must know what you will going to get when you join with what? ACA.